Tunaenda katika ibada ya maombi. Kwa kadri Mungu anavyotujalia, tutafute nafasi, tutapiga magoti kwa ajili ya kuomba. Asante Mungu wetu mtakatifu, asante kwa rehema zako, asante kwa neema yako ambayo umetupatia katika wakati wa jioni, umetupatia nafasi hiyo ya upendeleo kwa ajili ya kuja kulisikia neno lako na kuliabudu jina lako. Tunarudisha shukrani nyingi kwa sababu umekuwa mwema kwetu, umetujalia katika afya na umetujalia na vitu vingine vingi. Katika ibada hii ya leo, Mungu wetu, tunapokuja tukiwa na mahitaji mbalimbali, tusikie na kutupatia kwa kadri ya neema yako. Wapo ambao wamekuja wakiwa ni wagonjwa wa kimwili, waweze kuwatibu na kuwapatia uponyaji. Wapo ambao wamekuja wakiwa na mahitaji ya kifamilia mbalimbali, endelea Mungu wetu kutusaidia kwa kadri ya neema na upendo wako. Lakini jioni ya leo tunaliweka taifa letu mikononi mwako. Kila wakati tunajua Mungu wetu uko pamoja nalo, lakini hatuwezi kukoma kuomba neema yako ikazidi kutufunika na kuwa pamoja nasi. Jioni ya leo pia tutasikia neno kutoka kwa mhubiri. Endelea kumbariki na ukamtumie sawa sana mapenzi yako. Lakini zaidi ya yote Mungu wetu, tunaomba utusaidie sana, tusaidie sana katika kufikiria wokovu wako, na zaidi tukaendelea kujinyekeza katika miguu yako. Tunashukuru kwa ibada ambazo zimetangulia, nyimbo pamoja na mahubiri na mafunzo mbalimbali. Endelea kutufundisha ili siku moja Mungu wetu tufae kwa ajili ya ufalme wako. Tunajiingiza mikononi mwako ibada inapoendelea sasa na hata itakapoisha, kwa jina lako Yesu, amena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni wakati mzuri tena tumepata nafasi ya kujihudhurisha mbele za Mungu wetu, na kipindi mbele yenu ni kwa ajili ya somo la sadaka. Nitaomba mfuatane pamoja nami kupitia Biblia Takatifu, Mithali 3 fungu la 9 mpaka la 10. Katika mstari huo inasema, Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa limbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Naomba nirudie kwa yule ambaye bado alikuwa hajasikia kwa usahihi. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo zako zitakapojazwa kwa wingi. Tutaenda kuomba, na baada ya kuomba atakuja mchungaji kwa ajili ya maelezo zaidi ya somo la sadaka. Naomba tuombe. Mungu wetu Baba uketiye mahali pa juu mbinguni, tazama saa hii tena tumekuja mbele zako.
Makambi 2023 mtaa wa Dodoma. Tunamtukuza Mungu wetu ambaye ametenda mambo makubwa makubwa kubwa sana katika maisha yetu. Tumebarikiwa katika makambi haya na Mungu ametubariki mwaka mzima. Na tunamshukuru Mungu kwamba maelekezo mengi yametolewa katika maandiko ya namna ya kuweza kumshukuru Mungu kwa sadaka zinazogusa moyo wa Mungu. Na ni mpango wa Mungu kwamba asiwepo mtu ambaye hatabarikiwa. Na kwa hivyo leo tutatoa sadaka. Tutatoa sadaka wote. Sadaka za vitu. Sadaka za vitu Ikiwa Mungu amekujalia kuwa na mazao ambayo Mungu amekubariki shambani, utaleta. Ikiwa umebarikiwa kuwa na asali katika shamba lako zuri la katika shamba lako zuri la nyuki, utaleta kwa kadri Bwana alivyokubariki. Ikiwa Bwana amekubariki mjini katika mambo ya biashara, utaleta sadaka za biashara yako. Ikiwa umebarikiwa, Mungu amekubariki kabisa katika kazi ya ajira, wewe ni mwajiriwa katika serikali, katika makampuni, katika taasisi, utaleta shukrani yako. Ikiwa wewe ni miongoni mwa wafanyabiashara, utaleta. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutafanya hivi. Tutafanya hivi. Inawezekana hujaja na sadaka yako, lakini kwa kweli ukijiangalia kwa baraka za Bwana alizokupatia, sadaka hiyo iko hali fulani. Hata kama ni nje ya mkoa, bado Bwana anaiona na bado Bwana ataipokea. Sasa tutaita watu kwa makundi. Kundi fulani likija likitoa sadaka yake, litaombewa. Haleluya, watu wa Mungu. Kundi hilo litaombewa kwa maombi maalum. Sijui nianze na wapi? Naomba nianze na wafanyabiashara na wajasiriamali wote. Wafanyabiashara na wajasiriamali wote. Ikiwa wewe ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali, unaweza ukaja. Ikiwa haujaja na kitu kabisa tangible, basi utachukua karatasi. Mashemasi wanazo karatasi, utaandika, utaweka ndani ya hasha na kisha utaitumbukiza kwa mawasiliano. Unaandika jina lako kule unakoishi, namba ya simu na kiwango cha sadaka yako. Kama unataka kutoa kiwanja, kama unataka kutoa nyumba, kama unataka kutoa simenti, kama unataka kutoa mabati, kama unataka kutoa viwanja, unga, pengine ni unga haupo hapa lakini unataka utoe, lete kwa Bwana. Sasa naomba wafanyabiashara wasimame. Wafanyabiashara simameni, muje huku mbele kwa kuleta sadaka ya shukurani. Hili limebarikiwa, watu wanazo, tunao wafanyabiashara, ninaamini kabisa tunao wafanyabiashara na wengine na wafahamu. Njooni mlete sadaka kwa Bwana. Kwa sasa Bwana tunatoa, hatuna ya.
Na ukishatoa kulingana na kundi lako, tafadhali sogea hapa mbele. Wachungaji wako hapa watakuwa wakiomba kwa ajili ya kundi moja moja. Ukishaka kwa bahasha kwenye sanduku, tembea, njoo hapa na wachungaji watakuwa wakifanya kazi ya kuombea. Nyinyi endelee, ni ibada ya kumtolea Mungu. Mali yako sasa, tuendelee.
Nimwite mwimbishaji mmoja. Naomba waimbishaji muwe chapchapu, wale mnaoimbisha nyimbo njoni hapa ili tuwe tunasaidiana kuimba nyimbo wakati tunaendelea kutoa maelekezo. Wewe kama ni mfanyabiashara, kwa moyo wa dhati, kwa moyo wa shukrani, kwa moyo wa kujali vile Bwana alivyokujali, alivyokubariki mwaka mzima umetembea, nani aliyejua kwamba ungekuwepo? Ni Bwana alikulinda. Onyesha shukrani kwa Mungu wa mbinguni. Mali yako sasa Bwana tunaoa. Unajua wale bodaboda wengine wanasema mbona mimi ni bodaboda tu. Bwana amekulinda kwenye bodaboda. Lete shukurani yako kutoka kwa bodaboda. Wachungaji tafadhali, wachungaji njoni, wachungaji na wazee wa kanisa njoni hapa mbele. Sisi kazi yetu ni kuangalia hawa watu na kuwaombea. Wafanyabiashara ni kundi, ni saa ya wafanyabiashara. Njoni, njoni ili Bwana aweze kutubariki mwaka huu unapokwenda kuanza, tubarikiwe, usipitwe na baraka hizi. Na unatoa, unaweza ukatoa, toa sadaka ambayo itagusa moyo wa Mungu. Toe cheza 77. Pastor Alex Juma, Pastor Alex Juma, baba yetu, tuombee kundi hili la wafanyabiashara na wajasiriamali, Kundi linalofuata ni kundi la wafanyakazi. Wafanyakazi walioajiriwa katika taasisi mbalimbali, serikali, wengine ni wahadhiri wa vyuo vikuu, vyuo vya kati, wengine ni wako kwenye wizara mbalimbali, wizara ya ulinzi na usalama, wizara mbalimbali. Hao watakaofuata waanze kujiandaa, waanze kujiandaa, waanze kuandaa. Chukua bahasha ili kusudi tubarikiwe. Pastor Juma Alex, watu wa Mungu ni hawa hapa, wametoa kazao, ni wafanyabiashara, wapo wafanyabiashara wakubwa, wapo wafanyabiashara wadogo, wapo bodaboda humu ndani, wapo watu wanaojishughulisha mjini. Baba, tuombee.
Tufumbe macho yetu mbele za Bwana na kwa imani kwamba Baba atatujibu kulingana na jinsi tulivyomuomba, maana ye ni mwaminifu. Na sababu hiyo, wachungaji wenzangu, tuweke ishara ya kuomba mbele za Bwana na wazee wa kanisa pia. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, muumbaji wa viumbe vyote, viumbe vinavyoonekana, visivyoonekana, Baba Mungu mwenyewe wewe unaviona, ndiwe uliye mtawala wa vitu vyote vyenye kutawaliwa na visivyotawaliwa, wewe unavitawala vyote, maana ndiyo uliye viumba, ukatuumba sisi sote. Angalia zawadi kubwa uliyotupatia ya kutulinda tangu kambi la mwaka jana 2022, umetuvusha kambi la mwaka 2023. Wako wengi walitamani Baba kushiriki kambi hii, na wako wengi walipanga mipango mbalimbali ya maendeleo yao katika jamaa na familia zao, lakini hawajapata nafasi kama hii. Lakini sisi umetujalia Baba wetu, ndio maana tunasherehekea kambi hili katika mtaa huu wa Dodoma. Tumesikiliza neno lako kutoka kwa watumwa wako, maneno yenye kuinua, kubariki, maneno yenye kutakasa. Sasa tumesikiliza nyimbo za kwaya imba kama sherehe ya sikukuu ya kambi, na moja ya Sherehe hizi takatifu za makambi ni sadaka. Kama Baba, wana wa Israeli walikwenda kule Yerusalemu, kusudi lao kubwa walienda kuungama dhambi zao, na walienda kuhesabu mibaraka walioipata kwa mwaka mzima, na walienda Baba kwa ajili ya kutoa shukurani kwa ajili ya mibaraka mingi uliokuwa umewagawia. Na kwa sababu hii watoto wako wana na binti wamekuja mbele, wana sadaka zao za shukurani mkono mwao, na wameendelea kukutolea na hata wataendelea kukutolea mpaka magoli yaliyowekwa na kanisa na conference yaweze kutimia. Sasa ninaomba ajili ya jina Yesu, mwaga roho ya ukarimu katika mioyo ya watoto wako walioko hapa mbele, kwa kuwa wamesimama kwa miguu yao miwili, unajua utawabariki kwa mibaraka ya kiasi gani. Hata kile walichokusudia kutoa, ninapoomba hivi, badilisha nia zao, waongeze zaidi kama jinsi utakavyowabariki. Na waombea mibaraka kwa matoleo ya jioni ya leo. Fanya biashara wa wote, wengine wanafanya biashara kubwa, wengine ndogo ndogo. Baada ya makambi haya, hebu bariki biashara zao, bariki kazi zao, waonyeshe kwamba kutoa, atoae kwa ukarimu atarudishiwa kwa ukarimu. Angalia mikono itakayotoa na mioyo itakayotoa. Hebu watoe kwa ukarimu na utawabariki kwa ukarimu. Neema yako funike Mungu wetu, neema yako watawale. Na sasa Baba, watakuwa na kutolea hivi, ondoa magonjwa katika familia zao, kemea magonjwa, samehe dhambi zao na kuzitakasa kabisa Baba. Alafu biashara watakapofungua wapate faida maradufu. Watu wa dunia wenyewe wanatumia madawa kuvuta wateja, lakini wewe wavutie wanunue na wateja wao kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hawa washangae, mbona hawa wanabaki hivi, mbona wanafanikiwa? Baba, nilikuwa katika mtaa huu wa Dodoma, nilikuwa na wazee wa makanisa, nilikuwa na magari mawili tu hapa Dodoma kati. Niliomba hivi hivi, hata nikawaambia washiriki waliokuwepo nyakati hizo, miaka karibu ya 19 18 imepita, nikasema kuna wakati mtaona magari yamejaa katika uwanja huu, mtaona magari mtakosa. Nimekuja nimeshuhudia magari yamejaa humu ndani na nje. Ni kwa kauli hiyo hiyo naomba ya kwamba hawa waliosimama hapa wabarikiwe maradufu. Baba, si wewe ni baba, wewe ni baba. Umesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Zuia hasara kwa wafanyabiashara, ongeza faida kwa wafanyabiashara, tenda makuu. Yale mapepo yanayoiba faida yatoa jina la Yesu. Malaika watakatifu wawajaze watoto wako kwa jina la Yesu. Tukuzwa, fanya biashara, inuliwa, fanya biashara, rudisha zaka na zaka, fanya biashara, uwe wa kiwango cha juu. Ulisema mtakuwa vichwa wala si mkia, wawe vichwa kwa jina la Kristo. Amina, Mwokozi wetu. Amina.
Kundi lingine wafanyakazi, walimu, wafanyakazi wa taasisi. Naomba maiki nyingine. Tunaomba walimu, wahaziri, wale wanaofanya kazi katika wizara mbalimbali. Njoni, njoni. Njoni, imsha muumbaji mfalme. Njoni wale wafanyakazi wa taasisi mbalimbali, wafanyakazi.
Muumbaji mfalme,
Tunaomba wireless mic nyingine.
kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu
Kama umekuja na vitu, Andisha wazee wa kanisa wako hapa, andikisha kama umekuja na vitu, andikisha hapa, weka hapa, vitapokelewa hapa. Viletwe hapa. Viletwe hapa, visipelekwe huko, viletwe hapa, viwekwe hapa hapa. Vinaandikwa tu lakini vinawekwa hapa.
Budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu.
Ukiweka sadaka unakuja huku, unakuja huku mbele, mameni huku mbele, sogea huku, mnaweza mkawaziba hata hawa waimbaji. Ni saa ya kuombewa kwa ajili ya baraka ya kazi ya mwaka.
Ni kundi gani?
Wafanyakazi mbalimbali.
Tembea, tembea. Shaweka sadaka kwenye sanduku, simama hapa kwa ajili ya kuombewa mibaraka.
Wa shukrani,
upendo wako wa daima moyo. Kama una vitu vinakuja hapa, ikae hapa mimbarani hapa hapa.
Tangaza kundi lingine wajiandae kuomba sasa. Tunaenda
Kundi lingine litakuwa ni kundi la wafugaji. Wafugaji.
Asante, tunaomba sasa, tunaomba sasa. Baba, katika jina lake Yesu, watumishi wako waajiri katika sekta mbalimbali wametembea, wamekuja kuleta sadaka kwako. Kwa imani hiyo walioionyesha, umeahidi utabariki. Kafungue hazina za baraka kutoka mbinguni, wakafurahi moja wakishangilia kwa utukufu wako, katika jina lake Yesu. Amina. Kundi lingine
Wafugaji wale hao wanataka kuleta ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, viwanja, nyumba na kadhalika na kadhalika. Niwatie tutembee, tutembee sasa, tuje. Tuje. Simu zangu za
Kundi gani?
Wafugaji, wafugaji.
Wafugaji, hata kama huna sadaka lakini unaitaka mibaraka ya Bwana, jioni ya leo ni ya pekee. Tembea, njoo mbele kwa ajili ya kupata bila baraka.
Wafugaji, kama uko hapa, tembea uje, tembea uje. Wafugaji tunamaanisha wa kuku, mbuzi, kondoo, ng'ombe,
Nyuki, kila
nyuki, wanaofuga nyuki, nyuki.
Asante Pastor Koisi.
Tunamshukuru Mungu, mkuu wetu wa uwakili ni mfugaji wa nyuki. Na yuko hapa Daktari Rafiki, pamoja na kwamba ni mfanyakazi wa serikali lakini pia ni mfugaji. Unaweza ukawa ni mfanyakazi lakini ni mfugaji, unaitwa na Bwana. Ukipewa vili unatoa mingi.
Basi tuombe.
Basi kama kuna kitu unataka kutoa kitu, unataka kutoa mayai, unataka kutoa kuku, unataka kutoa mbuzi, unaandika kwa daktari wa mkuu wetu wa uwakili Dr. Rafiki, andikisha kwake. Unakisha. Pastor Koisi, karibu kwa maombi.
Tuombe. Mungu wa mbinguni, asante. Asante kwa kuwa wafugaji wamejitoa ili kuleta sadaka mbele zako. Ninaomba kwa kuwa wamegusa moyo wako jioni ya leo, wabariki sana. Hata makambi ya mwakani waje watoe ushuhuda kwamba ombi hili limepata kibali na sadaka zao umezipokea. Kwa jina la Yesu, amen.
Kundi lingine ni wakulima. Ni wakulima, wakulima. Mwaka huu mvua zimenyesha, watu wamevuna. Njoo ubarikiwe unaokuja
kila namna. Wewe ni mkulima, unahitaji ibarikiwe Bwana. Sasa uje.
ukaleta mazao hayo kulingana na Mungu alivyokujalia katika
Kama unatoa mahindi, unatoa mtama, alika kwa Dr.
Pastor Mtoka Mbali, naomba kwa ajili ya wakulima. Naomba sasa waje watainua mikono na wazee wa kanisa.
Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu umetupatia rasilimali ardhi ili kusudi tuitumie, na wewe ndiye unayetupatia eneo. Ni sisi tu mbegu kwa imani, wewe unachipusha toa mamia ya zao. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wametambua baraka kwamba zinatoka kwako, na jioni hii leo amekuja, amepiga hatua kuja mbele, ishara ya kukubali baraka zinazotoka mikononi mwako. Wamekuja na sadaka za shukrani. Bwana, zipokee na ufanye kwa sehemu ya hazina yako.
Amen.
Waondoka wakaondoke na baraka tele, ukawabariki, mashamba yasiharibu, miti isipukutishe, majani yakamee hata wakashangae.
Ndio. Amen.
Wale wazoea kulima shamba machache machache, mwaka huu nao wakalime mashamba makubwa ya alizeti, ya mahindi, mtama, mpunga na kila aina ya mazao. Yesu wa mbinguni wabariki. Watu wako wengine ambao wamekaa huko nao hawajafika hapa, ila nao mpango wa kuwekeza kwenye kilimo mwakani. Baba wa mbinguni, maadamu wamekuwa na tamanio na ombi hili ni kwa ajili ya kilimo, na pia na wakafikiwe na baraka hizi. Neema yako kwa pamoja na jina lako Yesu Kristo. Amina.
Amen. Wanafunzi wa vyuo vikuu, wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa shule nyingi, tunajua ya kwamba hamna pesa nyingi. Mungu amewabariki kwa kile mlicho nacho. Iko uko hapa na wewe, inuka katika kiti chako, tolee Bwana nawe upate la baraka.
Wanafunzi, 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 kwa kutoa sadaka yako GPA yako itapanda. Kwa kutoa sadaka kama mwanafunzi utashangaa milango ifuka. Toa sadaka ya kumshukuru Mungu. Wanapomaliza hawa, kuna watu ambao wanafanya kazi za mikono. Ni mafundi seremala, wao ni mafundi umeme, wao ni mafundi bomba, wao wana shop, wao wako garage, ni fundi ujenzi. Wote Bwana anataka wabariki mwaka huu.
Kwa ajili ya ombi.
Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neema na baraka ulizotupatia, na mbele zako kuna watoto wako ambao wako katika nyanja mbalimbali za elimu na wamekuja mbele zako kwa baraka zao kwa kushukuru kwa matendo makuu watendea. Nasi tunaendelea kuwaombea baraka wanapoendelea na masomo yao, kawafanye vichwa na si mkia, kawafanye kufanya mambo makubwa yatakayokuwa na faida katika jamii inayowazunguka. Neema yako ikaendelea kutuzunguka katika masaa. Tumuombe wa Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Inawezekana kuna kundi fulani, wewe ni wa kundi fulani hivi ambalo halijatajwa hapa. Haya, wale wa makundi tuliotaja, wale wa mafundi seremala, mafundi bomba, wale mafundi wapiga picha, wale wanaofanya kazi za kushona, za kujenga, watu wa namna hiyo, Mungu anataka mwaka huu awabariki. Yote kwa Yesu.
Tembea uje katika kundi la tatu ili tuweze kuomba sasa.
Upendo wako ushinda Yesu natoa.
Tembea uje mbele kwa ajili ya ombi la baraka. Tunapoenda kuomba, Chaweka sadaka yako, simama pale ulipo mbele ili upate ombi la mibaraka.
Tena mtolea Yesu inamia kwa furaha ya ukombozi na sifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda Yesu natoa.
Tuombe. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa saa hii. Tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako waliokuja mbele zako saa hii, mafundi na wataalamu mbalimbali katika kazi mbalimbali sanaa, Baba wa mbinguni, ambazo kwazo wanapata kipato cha kuendesha maisha yao kila siku. Leo watumishi wako wachungaji wa kanisa wanapoinua mikono yao, ikawe ni ishara ya mkono wako usioonekana ukimwaga baraka juu ya watoto wako hawa katika kazi ya mikono wanazofanya, ukawabariki maradufu. Watu watakaowahudumia wakalete wateja maelfu kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kweli mwaminifu, utatenda sana mapenzi yako, kwa jina la Yesu, amina.
Kuna kundi la wastaafu. Wastaafu katika nyanja zote.
Haleluya.
Hili litaandamana wastaafu wetu, wazee ambao wamefanya kazi muda mrefu sasa wamestaafu, hawaulizi kupeleka taarifa, bado wanazo nguvu kumtolea Mungu sadaka zao.
Wastaafu.
Wastaafu walioko hapa, tembeeni nani mje kwa ajili ya kupata baraka ya ombi.
Mzee Chenya anaongoza kundi la wastaafu. Wastaafu wamebarikiwa kuishi miaka mingi kuliko wengine.
Asifiwe. Na hao wataandamana pamoja na wajane na wagane na yatima. Una sadaka kumtana, maana katika sadaka Mungu anawagusa maeneo yote. Wewe mjane, wewe mgane, wewe yatima, kwenye kutoa sadaka njoo umtolee sadaka na upate ombi la mibaraka. Wastaafu wetu katika nyanja serikali, sisi binafsi na kila uwanja.
Yesu Mwamini nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Tunaenda kuwa sasa. Mungu na Baba yetu mbinguni, kundi hili ni la watu maalum sana, watumishi wako wazito, akina baba na akina mama ambao umewabariki, wamefanya kazi kwa muda unaokubalika kia, na sasa wamestaafu, lakini bado wanazo nguvu kunyamaza, wamenyanyuka, wamekuja kukuletea sadaka. Mungu wetu, katika hali yao ya kustaafu, tunaomba ukapate kuwabariki. Wana miradi mingi, wana nyingi, wakati hata usimamizi unakuwa ni mgumu. Naomba waongeze nguvu na miradi yao hiyo Bwana ikazae matunda 150 zaidi. Wapatie afya njema katika uzee wao, wape uzee wenye baraka. Neema yako na iwe nao katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Yawezekana kuna kundi humo humo ndani hujatajwa popote. Wewe nawe unastahili baraka za Bwana. Kuna sadaka ambayo unasema nitolee Mungu, usirudi na sadaka yako bila kujali kundi lako. Tafadhali, hii ni kwa ajili ya kila mmoja. Tembea, mletee Bwana sadaka yako. Sadaka waje katika nyanja zao, kila mmoja sadaka yako kwa Bwana. Yawezekana umeshatoa, ni kweli, lakini nafikiria vile mlivyokubariki mahali fulani katika shughuli yako, na wewe tembea uje mbele, tembea uje mbele, tembea uje mbele. Hujatajwa mahali popote, wewe nawe hujaachwa katika mbaraka wa Bwana. Tafadhali inuka kutoka mahali ulipo, mletee Bwana sadaka yako, na ukishaweka usioke, simama mbele hapa kwa ajili ya ombi la baraka. Tafadhali tembea, tembea uje. Hujatajwa mahali popote, si kwamba umesahauliwa mbele za Mungu. Wewe nayo Unayo haki ya kuna ambao wana ajira ambazo ni za kujitegemea. Wakati mwingine wanajiita kwamba hawana ajira, lakini kuna kitu kifanya kupata maisha. Na wewe tembea, njoo, njoo ili uweze kuombewa kabla tujaenda kuomba ombi la mwisho. Tafadhali tembea. Lakini kuna wageni mbalimbali ambao pia wamekuja katika mkutano huu. Na wewe tembea, mletee Bwana sadaka yako. Tembea, mletee Bwana sadaka yako na Mungu akubariki. Unapoweka sadaka, usiondoke tayari, njoo mbele ili uweze kupata ombi la mbaraka. Tembea uje mbele, tamuomba Pastor Mjema tafadhali. Pastor Mjema tafadhali uje kwa ajili ya kuombea watumishi wa Mungu hawa. Tembea uje, hujajua mahali popote, lakini unayo sadaka yako. Yawezekana ikawa ya fedha, yawezekana ikawa ya mfugo, yawezekana ikawa ya mazao ya aina zote, mazao ya msituni. Kila mahali unasema ya kwamba mtolee Mungu sadaka yako. Yawezekana ni madini, yawezekana ni nini, yawezekana ni kitu fulani. Unasema hiki kama makambi haya ninakitoa kwa Bwana. Tafadhali tembea uje. Ambayo ulikuwa hujatajwa katika kundi lolote, tembea uje. Wengine ni madereva wa taksi mbalimbali, unawaendesha waheshimiwa. Tembea uje, mletee sadaka yako. Tembea uje. Wakati Pastor Mjema anapoenda kufanya ombi la baraka. Amini nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani.
Tuombe. Baba mwema, Mungu wa mbinguni, jioni leo ni jioni ya pekee sana, kwa sababu umesema na mioyo yetu. Hakika imeleta mvuto wa pekee kuona watu wakinyanyuka kuja kwako, sio kwa mchungaji, wamekuja kwako wakitambua baraka ulizowapatia, bahasha zao na vitu na hela kuweka katika sanduku ya hazina, zipokee e Bwana. Kila alitoa, alipotoa, badala ya kupungua akakute pameongezeka. Maana ndio ahadi yako kwamba mtu hatobarikiwa kwa sababu ya wingi wa vitu alivyovizuia, ila apotoa unambariki. Sasa Baba, bariki wapendwa hawa katika wingi wa baraka zako, wametambua kwamba umewalisha, umewatunza mpaka kipindi hiki. Hii ni kwamba Roho wako yuko ndani ya watu wako, wakatambua kwamba ndio wewe pekee uliye mbebaji wa maisha yetu. Kwa bariki Bwana, waongesha marefu wawe katika ofisi zao, walio maofisini wakapate vyeo, biashara wakapate faida, wanaosafiri wasafiri salama. Baba mbinguni, wanaofuga mifugo ikaongezeke, wenye mashamba yakazae na kuzidi, vune na wala visiishe, naam hazina zao zikafurike, wenye maduka yakajae bidhaa na kuwaletea wateja wenye hela, watu wawe na pesa kwa ajili ya watoto. Baba, kambi hili ni kambi la baraka. Sasa Baba, pokea matoleo haya, tunaweka wakfu kwako. Tumepewa goli ni dogo tu, Baba, tukalizidi na kufika, sababu wewe uko hapa. Mungu wa mbinguni, nakuomba tena kwamba kuna mtu hapa labda bado anaona kwamba labda sio muda wa Baba mwafaka wa kutolea, tukumbushe kwamba tuko hapa tu ni kwa neema yako, na siku iliyokubariki kanisa, kwa sababu tupe kujitoa na sisi Baba tunatoa tu iwe ya kwako. Kasi jioni leo ili jioni ya mguso, kama vile uligusa watu siku za Daudi wakafurahia kutolea, wakasema naam, tufurahi kwamba tumepata fursa kutoa. Kama vile uligusa siku za Musa, wanang'ang'ania kutoa, kila mtu anataka atoe. Baba, hapa ndipo kila mtu anapofikiria na kujua baraka ya mwaka mzima mpaka kambi haya, akasema sina kumtoa Mungu na hata toa bado havitoshi. Watu wakakuwa ukarimu kama vile walivyokuja leo. Kwa sababu ni baba, mimi mtumishi wako, kama baba ulivyonituma, sasa nautangazia baraka. Bariki watu wako, kila aliyesimama hapa mbele akabarikiwe, kila aliyekuja akijua kumtolea Bwana ni baraka tele. Bariki watu wako, la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amina.
Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna vitu mbalimbali tutangaza kiwa kuna mtu anahitaji atakuja kununua kwa viwango vya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyetuletea somo la sadaka ni dada yetu Priska Lwangili, na aliyetuletea fungu kuu na ombi kuu ni James, katibu wetu wa makambi. Simameni kwa pamoja mpunge mkono. Mhubiri wetu ni mchungaji Kaniki. Ni waalike kwaya ya Boko mtatuhudumia. Wakati ninawaalika kwaya ya Boko wanakuja kutoa huduma leo, nitafanya utambulisho wa mtu mmoja. Si yuko wapi? Salome yuko wapi? Naona kama hayupo. Kaa upo, simama. Okay. Unaweza ukasimama tu hapo juu hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninamtambulisha huyu mama mchungaji. Mume wake yuko kule Bariadi, Wanguriati. Na yule mtaa wa Nguriati ulipogawanywa ukawa nini? Kilalo. Kilalo yeye ametembelea pamoja nasi, lakini wale ambao wanafahamu huyu ni first born wa familia ya Pastor and Mrs. Ndola. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimemtambulisha, maana fulani unaweza ukamuona watu unasema ni nani, basi ndiye. Karibuni waimbaji, na baada ya waimbaji mhubiri wetu atakuja.
Mahali palipo heri na salama kwako, moyo wangu tulia kwa Bwana. Hapo ni mahali palipo na na milele tulia. Usikate na dunia yote yapita, yatulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia kwa Bwana Yesu, mahali palipo heri na salama kwako, moyo wangu tulia kwa Bwana. Hapo ni mahali palipo na pumziko.
Moyo we utulie, yuaja Yesu kutuchukua, tulia moyo wa Bwana. Uyatafakari ya Mungu wangu, moyo nyamaza kimya Bwana anaponena, ndiye aliyeumba vitu vyote. Usisumbukie ya dunia yapitayo, moyo wangu utulie kwa Bwana. Ndiye thawabu mbinguni, mara arudipo, moyo tulia kwa Bwana. Uyatafakari mambo wangu, moyo nyamaza kimya Bwana anaponena, ndiye aliyeumba vitu vyote. Usumbukie ya dunia yapitayo, moyo wangu utulie kwa Bwana. Ndiye thawabu kubwa, tulia kwa Bwana. Bado kitambo kidogo atakuja kutuchukua washindi tuliomshinda mwovu shetani na ya dunia. Usitatange ukapotea, moyo we utulie. Yuaja Yesu kutuchukua, tulia moyo kwa Bwana. Kidogo atakuja kutuchukua washindi tuliomshinda mwovu shetani na ya dunia. Usitatange ukapotea, moyo we utulie. Yuaja Yesu kutuchukua, tulia moyo kwa Bwana.
Bwana asifiwe. Jioni ya leo tena ni kukaribishe katika kuhitimisha siku hii ya leo baada ya kuwa na wakati mzuri siku nzima hii ya leo. Neno la Mungu la leo limejengwa katika kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya 5. Yoshua sura ya 5. Yoshua sura ya 5, na tutaangalia mafungu machache kabla hatujaenda kuomba na kuahirisha siku hii ya leo. Wakati Bwana akamwambia Yoshua, nasoma fungu la pili. Wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya, jifanyie visu vya mawe ya gumegume, Tena wana wa Israeli mara ya pili. Tuombe. Baba, tunaangalia somo hili juu ya imani na jitihada katika maisha ya Kristo. Njoo uzungumze nasi kwa vielelezo hivi katika jina lake Yesu. Amina. Joshua sura ya kwanza, Joshua sura ya kwanza na ya pili inaonyesha vile ambavyo Mungu anamuita Joshua baada ya Musa kufa. Na Mungu anadhihirishia Joshua kabisa. Hamfichi, anamwambia mtumishi wangu Musa amefanya nini? Akufa. Isoma sura ya kwanza na pili. Na anamwelekeza, anamwambia ya kwamba ni wewe utakayewarithisha watu hawa. Jifunge kiume, jikaze, maana mafanikio yao yatakuwa juu yako. Mungu akaahidi ya kwamba mahali popote nyayo za miguu yao zitakapokanyaga, hapo patakuwa ni mali yao. Na Mungu akaagiza, akamwambia Joshua, kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Lakini katika sura ya 3 na ya 4 ya kitabu hicho hicho cha Joshua tunapata sasa maelezo ambavyo Joshua na watu wake wanajiandaa ili kuvuka mto Yordan na kwenda katika nchi ya ahadi. Na Mungu alikuwa tayari ameshawaonyesha jinsi watavuka, tutaona kule mbele. Na wakati huu mto kwa kweli ulikuwa umejaa mpaka kingoni, mpaka pomoni wanaposema. Na Mungu ameshawaelekeza ya kwamba wachukue nini, na ameshawaelekeza jinsi ya kujipanga, na sasa wamevuka, wako ng'ambo ya pili ya mto Yordani. Katika sura ya 5 ambayo ndio tunaenda kuiangalia jioni ya leo, wanajiandaa sasa kwa ajili ya kushinda kwenda kuchukua yale ambayo Mungu amewaahidia upande wa pili katika nchi ya ahadi walioahidiwa. Neno la Mungu linasema katika fungu la kwanza, ikawa wafalme wa Waamori waliokaa ng'ambo ya Yordan pande za magharibi na wafalme wa Wakanaani waliokaa karibu na bahari waliposikia jinsi Bwana aliyoyakausha maji ya Yordan mbele ya wana wa Israeli hata tulipokuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka, wala haikuwemo roho yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli. Wale wafalme walioko ng'ambo waliposikia ya kwamba huyu Mungu wa Waisraeli ni Mungu ambaye anakausha mto ambao umejaa. Unajua, wakati fulani nilikuwa nikifuatilia kwa nini Mungu aliruhusu watu wake wavuke mto huu wakati sasa umejaa. Na sikia tu historia huu, unapokuwa maji yake ya chini utaona kana kwamba ni mto wa kawaida, lakini usiombe maji yake yanapokuwa katika kiwango chake. Na huu ni wakati ambao Mungu anaruhusu watu wake sasa wavuke. Nilipokuwa nikifuatilia, baadaye nikagundua jambo moja. Wakati mwingine Mungu anaruhusu upitie kwenye magumu ili umtukuze au Mungu. Maana kama angewavusha tu wakati huu. Sasa hawa wafalme wa ng'ambo waliposikia ya kwamba huyu Mungu wao mpaka anakausha Yordan, watu wanavuka mahali kavu ndani ya Yordan, hapakuwepo tena na ujasiri ndani yao. Maana wanasikia wanakuja. Hapakuwepo na ujasiri wowote, kama ambavyo tumeona hapakuwepo na roho ya nguvu ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli. Na kwa kawaida kitu kinaitwa kuchunga fursa. Inavyoonekana kwa hali ya kibinadamu, Hata kama ingekuwa wewe, mimi ambavyo ningefanya. Yaani wakati huu nadhani ingekuwa ndio wakati sasa wa kutoka kwenda kuvamia. Yaani yako tayari miguu inagongana, kiuno kimelegea. Huu ungekuwa ni wakati, yani hofu, kuchunga fursa. Tayari huyu ameshashindwa, hana nguvu tena. Ingekuwa kama ni ngumi sasa hakumalizia. Huwa nawaangalia hawa jamaa wanapigana. Yeah. Huwa naangalia kidogo ili mhubiri. Bwana asifiwe. Huwa naangaliaga. Unajua usijibane sana, angalia wakati mwingine ili upate cha kuhubiri. Sasa nikaona mtu mwingine alikuwa kajamaa kafupi hivi, lakini kanapigana na hili jamaa. Kwanza nikaona kwa kafupi na jamani kama nguzo. Alianza kuingiwa na hofu, lakini chachari, unajua watu wa chachari. Kawa kinacheza hapo namna. Alafu akapiga pazuri. Ile njume ilienda chini. Alichokosea yako pale chini tena. Kama ingekuwa ni mimi kwa kweli nisingemwacha anyanyuke. Maana ningemtema kunyanyuka. Hatukusogea. Wakati huu naonekana ingekuwa ndio wakati mwafaka kwao kwenda kuingia na kuteka, lakini ukiendelea kusagundua. Hata hivyo, badala yake Mungu anawaagiza Israeli wabaki Gilgali. Anawaagiza wabaki Gilgali. Anawaambia wasiondoke, wabaki Gilgali. Na anachowaambia kufanya kwa akili za kibinadamu kwa kweli ni kwamba ni upumbavu. Wapendwa, wakati mwingine mambo ya Mungu ni lazima uwe na akili zilizofyatuka kiroho ili wakati mwingine uyashike. Yaani linaonekana kwamba ni jambo la kijinga ambalo kwa kweli lingewaweka hatarini katika mazingira jinsi yalivyokuwa, lingewaweka hatarini. Nisisitize hivi kwamba wakati njia za Bwana zinapoonekana za kijinga, zisizo na maana, zisizo na akili, za Bwana zinapoonekana kana kwamba hazina maana, wapendwa, naomba nisisitize hili ya kwamba ndipo ambapo ubora wa nguvu zake zinapoonekana. Saa ile ukizani ya kwamba mbona, unajua Mungu ni wa ajabu, tumia mbinu za ajabu ambazo ukiziangalia macho ya kibinadamu, ndipo ukuu wa Mungu unapoonekana. Ninaomba hili lielewe, Isaya 55:8. Maana mawazo ya Mungu si mawazo ya nani? Ya mwanadamu. Mawazo ya Mungu. Wala njia zenu, anasema, zangu asema Bwana. Sikiliza, elewa ya kwamba hakuna kuwahi wala kuchelewa. Elewa ya kwamba Mungu anao uhuru wa kufanya mambo kulingana na ratiba yake. Elewa ya kwamba wakati mambo ambayo yanafanyika katika sura hii ya 5 yanaonekana kwamba ni ya kipuzi, mbele za Mungu yalikusudiwa ikiwa yazingatiwa kuleta matokeo kusudiwa. Ni nini ambalo Mungu anawaagiza kufanya? Nini ambalo Mungu anawaagiza kufanya? Nini analo katika fungu la pili? Wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya, jifanyie visu vya mawe ya gumegume, watahiri tena wana wa Israeli mara ya pili. Kumbuka wapo katika eneo la hatari, wameshatoka huko kote, wanaenda, wameshafika, wako pale. Badala ya kukurupuka na kwenda kuvamia, Mungu anawaambia tulieni. Nikwambie rafiki pendwa, hakuna kitu kibaya katika maisha haya kama kuanza. Yaani ndio tu hivi alafu eti unashindwa. Na rafiki yangu mmoja namkumbuka, amekufa huyu bila kujua kuendesha baiskeli. Tumesoma wote shule ya msingi, alikuwa ni bonge hivi. Alafu amepanda yuko pale juu. Kila siku anataka mimi eti ndio nimuendeshe hivi. Na unajua ukiendesha mtu ambaye hajui kuendesha baiskeli, mara amekakamaa hivi. Yeah. Ukipiga pedo hivi na yeye tinga bwana, na wewe sasa kaa vizuri. Na nchi yetu ya milima milima ile. Mara amefanya bwana, sasa tutaanguka. Siku moja nikamwambia sasa tunaenda uwanjani na wewe nikakufundisha. Tukaenda siku ile ya kwanza kwenye uwanja. Haya, panda, nikamshikia. Si unajua kufundisha mtu baiskeli. Panda. Sasa akikaa Uwe usikakamae kama kaendaenda hivi. Basi siku ya pili tena sasa tukaenda. Na siku hii nikatafuta mahali kwenye kamporomoko fulani hivi. Nikamwambia sasa haya panda. Akapanda. Si unakumbuka jana? Ndio. Basi nikamshikia kidogo hivi, baiskeli ikaanza kuserereka. Ikawa kana kwamba anapata katumaini kidogo hivi. Nikamwambia hujui kinachofuata wewe. Baadaye nikajiengua. Kaanza sasa. Na alipogeuka nyuma hakuna. Hey. Baiskeli ile ilikuwa na pedo ambazo zimeisha, zimebaki zile vyuma. Alienda akagonga mti na kile chuma kilikuja kikaingia kwenye mguu. Akasema mimi na baiskeli tena kamwe. Na alikuwa ni mwalimu mzuri wa science. Mwalimu mzuri. Alikufa kwa kupata jipu la ubongo, kichwa. Hakuna jambo baya kama kuanza na kushindwa. Na hivyo Mungu anawaambia ya kwamba ni lazima watulie. Wakati fulani umeshindwa kwa sababu hujatulia. Ukapewa maelekezo, ukapewa orientation, ukapewa miongozo. Na hivyo analowaambia hapa, Mungu anawaagiza Israeli kufanya upya agano lao na Bwana. Agano la Bwana, kumbuka katika agano la kale, alama ya agano kati ya Mungu na watu wake ilikuwa ni tohara. Tohara. Na hivyo anamwagiza Joshua, chukua mawe, visu vya mawe ya gumegume, watahiri tena wanaume wote wa Israeli mara ya pili. Mimi hili saa nyingine wachungaji haliingii kichwani. Hivi mwanamume unamtahiri mara ya pili wapi? Sasa mjema. Mzee wangu Juma, labda wewe hivi unamtahiri wapi mara ya pili mwanaume? Swali, je, hawa wanaume walikuwa hawajatahiriwa? Ukweli ni huu ya kwamba walikuwa wametahiriwa kama alama ya agano. Wanaume wote waliotoka Misri walikuwa wameshapata tohara. Lakini wale wote waliozaliwa miaka 40 ya kutangata jangwani walikuwa hawajapata alama ya agano kati ya watu wa Mungu na Mungu wao. Hivyo wanaambiwa sasa, sikiliza, ili uweze kupata ushindi ni lazima kuwe na alama ya agano kati ya Mungu na mwanadamu. Wapendwa, jambo hili linaugusa moyo wangu. Kinachofundishwa katika hili ni nini? Ikiwa unataka muktadha wa sura ya 5 ya kitabu cha Joshua, ni juu ya imani na jitihada, si imani na matendo. Imani na nini? Na jitihada. Imani na jitihada ni vitu vinavyoenda pamoja katika mafanikio ya kiroho. Kuna mwingine ana imani lakini hana jitihada. Kuna mwingine ana jitihada lakini hana imani. Sura hii muktadha wake ni kwamba ni lazima kuwepo imani na jitihada. Naomba nilikazie hili na si kwa kigumizi, ya kwamba ilikuwa ni lazima, ilikuwa ni lazima, ilikuwa ni lazima wafanye upya agano lao na Mungu ikiwa walikuwa wanahitaji kupata mibaraka ya Mungu ya ushindi. Naomba nirudie hili. Ilikuwa ni lazima wafanye upya agano lao na Mungu ikiwa wataka mibaraka ya Mungu ya ushindi. Sikiliza nikwambie mwana makambi, itakuwa ni lazima ufanye agano upya na Mungu ikiwa unaitaka mibaraka ya ushindi, mibaraka ya mafanikio katika maisha yako ya kiroho. Na hivyo ilikuwa ni lazima kufanya upya agano lao na Mungu. Sikiliza, fundisho ni nini? Ni lazima. Je, kwetu leo nasi tutahiriwe? Fundisho ni nini katika hili? Fundisho kwetu ni hili ya kwamba ni lazima tuondoe kutoka maishani mwetu kila kitu ambacho kwa kweli kinasimama kati ya sisi na Mungu. Ndiyo kusudi, ndio fundisho loko hapa. Kuondoa kitu chochote ambacho kinasimama na kututenga na Mungu wetu. Ni lazima tufanye upya, tujitoe upya kikamilifu kila siku katika maisha yetu kiroho.
Wapendwa, Biblia iko wazi ya kwamba kuna wakati katika maisha yetu ya Kikristo, maisha yetu ya kiroho, ni lazima tupitie upasuaji wa kiroho ikiwa tunaitaka mibaraka. Kuna wakati katika maisha yetu ya kiroho na tena ni lazima upitie upasuaji, spiritual operation, upasuaji wa kiroho ikiwa utaitaka ushindi na mibaraka ya Bwana lazima upitie. Ni nini ambacho tunaagizwa? Tunaagizwa sisi wa leo, tunaagizwa kuvua utu wetu wa kale na kuvaa upya wa uzima. Tunaagizwa kuvua utu wa kale na kuvaa utu upya. Na unajua hii ndio kanuni ya kwanza na hatua ya kwanza katika kutembea na Mungu maishani. Kuvua utu wa kale na kuvaa utu upya. Ndiyo hatua ya kwanza ya kutembea na Mungu maishani. Neno la Mungu katika Korintho wa pili 6 fungu la 17 na 18 anasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kike na wanangu wa kiume na wa kike. Tohara kwa Waisraeli yenyewe ilikuwa ni ukumbusho kwao ya kwamba wao ni taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Tohara ilikuwa ni ukumbusho kwao ya kwamba wao ni taifa teule, watu wa miliki ya Mungu. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa mfalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Na hivyo tohara ilikuwa ni alama ya ukumbusho kwao ya kwamba wao ni taifa teule. Sikiliza, wao ni taifa teule. Iliwakumbusha ya kwamba wao ni watumishi wa Mungu aliye hai na kwamba walipaswa kumtii Mungu kwa kila kitu. Ilikuwa ni alama ya nje ya utambulisho wa ndani wa kazi ya imani. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni utambulisho wa nje wa kazi ya imani ndani ya mioyo yao. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii ya kwamba ilikuwa ni tangazo la aina ya dini walio nayo moyoni. Naomba hapa nisikilize vizuri rafiki mpendwa. Wakati mwingine tumejifariji na kujidanganya ya kwamba huku nje hakuna kazi, kilichoko na kazi ni kile cha ndani. Nami naomba nipindue mawazo yako jioni ya leo. Dini ulio nayo nje ni tangazo la dini ulio nayo moyoni. Nielewa? Vile ambavyo unaonekana nje kama maisha yako kwa upana wake ni tangazo la aina dini iliyoko moyoni mwako. Wakati mwingine tumejidanganya. Usiangalie vile nilivyo. Wewe angalia huko moyoni, sikiliza. Hakuna anayejua kama moyoni ila Mungu, ila wanadamu wanajua kusoma nje. Vile unavyoonekana, vile unavyotembea, vile unavyokula, vile unavyovaa, vile unavyofanya, vile unavyoongea, vile unavyojipamba, vile unavyoimba, vile unavyofanya ni aina ya tangazo la dini ulio nayo moyoni. Dini yako ikoje? Nje. Sikiliza. Kwetu leo, je, tutahiri wapi? Neno la Mungu katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 10 fungu la 16. Basi zitagovi za mioyo yenu, basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu. Hili ni neno la Mungu. Basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu. Waraka wa kwanza wa Petro, naenda haraka kwa ajili ya muda, sura ya 3 fungu la kwanza. Na ikiwa unalikana hili neno la Mungu, ulikane sasa na watu wote wasikie. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 fungu la kwanza hadi la 5. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasiamini neno, Wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na hofu, kujipamba kwenu. Si usome. Imeandikwaje? Naomba usome wewe kama uko na Biblia yako. Imeandikwaje? Imeandikwaje? Je, hilo ni neno la Mungu au sio neno la Mungu? Naomba ulikatae sasa. Je, hilo ni neno la Kaniki? Ni la Mchungaji Juma? Ni la Mjema? Hilo ni neno la nani? Naomba unisikilize. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa wapi? Wa moyoni. Najua yawezekana unapata kichefuchefu ninapoongea, nami naomba jina la Yesu kipande utapike. Bwana asifiwe, ili uweze kuokolewa. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya nini? Ya upole na nini? Na utulivu, iliyo ya thamani kuu kuliko kusuka nywele. Imeandikwa. Ukiikataa, kataa. Habari za jioni. Umekasirika? Eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka niweke kidogo unga wa pilipili kichaa. Bwana asifiwe. Pilipili kichaa ya Roho Mtakatifu. Roho ya upole na ya utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Bwana na kuwatii waume zao. Waefeso 5:25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Naelewa wanaume wengine wako hapa ambao wakazi wa kunyanyasa wake zao. Wengine wako hapa hata wanapiga wake zao. Naombeni simameni wanaume wote mnaopiga wake zenu. Wanaume mnaopiga wake zenu simameni. Wanawake mnaopigwa simameni. Wanawake wanaopiga waume zao, maana siku hizi wanawake nao wamekuwa mabondia. Wanawake wanaopiga wanaume wanaopigwa wasimame. Nikakuta mwingine mahali fulani amevimba uso hivi. Akaulizwa pale kituo cha polisi, imekuwaje ndio mmepigwa na mama fulani? Injili mbaya. Sikiliza. Wapendwa, ni nini ambacho tunapaswa kufanya? Neno la Mungu, tunapaswa kuishi kwa namna inayostahili wetu. Tunapaswa kuwasaidia wasioamini ili wamjue Mungu na uweza wake kwao. Tunapaswa kuondoa kila kisichomtukuza Mungu katika maisha yetu. Tunapaswa, kama tunahitaji kupata ushindi na mafanikio na mibaraka ya Bwana. Lakini jambo la pili, tohara. Tohara kwa Waisraeli wa zamani ilikuwa ni alama ya kuthibitisha ujasiri wao katika Bwana. Kuthibitisha ujasiri wao katika Bwana. Katika fungu la 8, Yoshua 5, ilikuwa walipokwisha kutahiriwa taifa zima. Yoshua 5:8. Ilikuwa walipokwisha kutahiriwa taifa zima, wakakaa kila mtu mahali pake wapi? Maragoni, hata walipopona. Hata walipopoa. Hapa ametumia neno kupoa. Wakakaa kila mtu mahali pake maragoni hata walipopona. Wapendwa, naomba tulielewe hili Ya kwamba ni mahali hapa walipokuwa watu hawa walikuwa katika mazingira hatarishi, mazingira ambayo dakika yoyote wangeweza kuvamiwa na adui. Lakini cha ajabu sasa wanatahiriwa. Haikuwa ni kazi rahisi kutii agizo la Mungu wakati huu. Unajua, kwa lugha nyingine ilikuwa ni kana kwamba sasa ukubali uwekwe kamba miguuni na mikononi mbele ya adui. Huwezi ukajitetea kwa lolote, una kidonda. Unafanyaje? Tena kidonda kibaya. Unafanyaje? Ilikuwa inahitaji imani isiyo ya kawaida. Maana yake ni kama hii. Uko hapo ndani, mtoto amefukuzwa ada, halafu kuna 500,000 ziko hapo ni za zaka. Inahitaji imani na jitihada. Uko hapo ndani huna chakula, halafu una bahasha inayongojea eti uipeleke kanisani kwa Bwana. Wapendwa, inahitaji imani na jitihada. Kwa hiyo hii tohara ilikuwa ni alama ya ujasiri wao kwa Mungu. Ilihitaji imani kubwa, ilihitaji imani kubwa, ilihitaji imani na utii. Ili walazimu wakubali kumtii Mungu na kumtumaini Mungu kwa 100%. Kuna wakati unafika nasema sasa Mungu usipoingilia kati basi ndilo lililokuwa jambo. Usipoingilia kati. Maana walikuwa wakati huu kama chakula. Wapendwa kwetu leo katika maisha haya tunakutana na wakati wa mitihani ya maisha kama ilivyokuwa kwa wanaume hawa katika Israeli. Nakumbuka ya kwamba ndio walikuwa wametoka kupata ushindi, wamevuka. Na kwa kawaida baada ya kutoka kwa muda wa kupata ushindi kwa lolote, kwa kawaida huwa tuna kakiburi fulani hivi. Ndio tu umetangazwa ya kwamba wewe ni mshindi, ndio tu umepewa tuzo fulani hivi. Zote zilikuwa zinakutangaza wewe, kamera zote zilikuwa zimeelewa kwako, ndio umetangazwa ya kwamba wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Ndio tu umemaliza digrii yako ya uzamili au ya uzamivu whatever. Ndio tu umetangazwa ya kwamba wewe sasa ndiye wanahitaji ndio Tanzania. Yaani umetangazwa ya kwamba sasa wewe ndio Miss Tanzania pale Mlimani City. Tanzania nzima ilikaa, wanawake na wanaume wote, hata sijui kwamba hata hivyo wanatumia kigezo gani wanaposema ya kwamba huyo ndio Miss, ndio mzuri kuliko. Hivi ni kweli wale wanaotangazwa ya kwamba ni hivi ni wazuri? Saa nyingine mimi na hivi wanatumia kigezo gani? Yaani unamwangalia eti hivi hawa watu. Na unaona kabisa mimi ingekuwa nadhani ningemchukua eti wanamtangaza yule. Huwa kuna kakiburi. Halafu eti huyo dada huyo aliyetangaza hivyo umwambie neno. Umwambie neno la Mungu. Umwambie neno la Mungu. Atakuangalia hii, halafu atavunja mdomo. Ndiyo tu umepata tuzo, ndiyo tu umemaliza chuo kikuu, ndio umepata shahada yako ya kwanza, ya pili, ndio tu umetamka ya kwamba wewe ni mshindi, wewe ni bingwa, ndio tu umepona kutoka katika ndio tu. Wapendwa, kipindi kama hicho huwa tuna kiburi. Naomba nisikilize, amini hili. Wakati fulani utatazwa kuwa mshindi wa jambo fulani. Badala ya kuweka kiburi, mpe Mungu heshima na nini? Na utukufu. Wengi hatufanikiwi, wengi hatubarikiwi kwa sababu Mungu anajua huyu ukimbariki ataenda kutesa wengine. Mwingine akasema, mchungaji, siku nitakapopata gari nitakavyopiga msele atanikoma. Ikiwa unaomba upate ili wengine wakome, Mungu ameahidi kukubariki. Wapendwa, Mungu ameahidi kufanya nini? Yeremia 29:11. Kwa maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo kuwapa nini? Tumaini siku zenu. Sikiliza, kubarikiwa Mungu ameahidi, hakuna swali. Saa nyingine naombeni niseme na kanisa langu, tumepoteza ule utamu wa mibaraka. Tunaisikia kwa wengine, tumedhani kubariki sio mpango wa Mungu. Sikiliza, Mungu aliahidi ya kubariki.
Torati 28, mibaraka hiyo yote. Lakini wakati mwingine Mungu anaacha kubariki kwa sababu utakapobarikiwa, wengine wakipata fedha hapa ataenda kuoa mke wa pili. Mke wa pili. Amepata tu vimilioni 10 hapo. Mke wa pili. Mke wa pili. Mwingine akienda tu chuo kikuu. Akirudi hapo hata amebadilisha na miendo. Amebadilisha na miendo, amebadilisha na uvaaji, amebadilisha na kila kitu. Wapendwa, mibaraka ya Mungu ina taratibu. Ndiyo. Sikiliza. Mungu ameahidi atakubariki. Kuna ushindi wa kutosha katika kusimama katika kanuni za neno la Mungu. Jambo la kuelewa, wakati watu wa Mungu hawawezi kujilinda wenyewe, habari njema. Wakati huwezi kujilinda mwenyewe, Mungu ameahidi atakulinda. Simama tu imara. Fuata mausia ya Bwana. Yaani sikiliza, fuata tu mausia ya Bwana. Wapendwa, ni kwa sababu hatujamjaribu huyu Mungu. Ni kwa sababu hatujaamua kujiachia mikononi mwa Mungu na kumwambia Mungu, mimi hapa nitwae hivi nilivyo. Kuna ushindi katika kusimama kwa kufuata mausia ya Mungu. Na kuna ushahidi, wale wote waliosimama imara kwa Mungu, Mungu aliwapigania. Nuhu alilindwa akawa salama ndani ya safina. Lakini wazaliwa wa kwanza ndio wa Waisraeli wakapona kifo wakati wazaliwa wa kwanza wa Misri walipoangamia. Shadrach, Meshach na Abednego wakalindwa katika tanuru ya moto. Daniel akalindwa katika tundu la simba. Elia akalishwa na kunguru. Upo ushindi. Jioni ya leo, najua muda umeenda. Mungu anataka akubariki. Je, uko tayari kubarikiwa? Lakini mbaraka wa Bwana una taratibu. Wakati mwingine lazima upate upasuaji wa kiroho. Upate upasuaji wa kiroho. Maana yake ni lazima ukubali kuyaacha yale ambayo unadhani ni mema ambayo yanamkwaza Mungu. Je, uko tayari kubarikiwa jioni ya leo? Uko tayari kuachia machafu ambayo Mungu hayapendi katika maisha yako? Unaweza kupunga mkono wako? Si usimame sasa kuombee. Leo nakuombea tu mbaraka. Lakini kayache yale ambayo hapendi. Ishi maisha yanayostahili wito wako. Baba Mungu wetu, katika jina lake Yesu, jioni imeendelea sana. Watoto wako wamekuwa hapa tangu asubuhi. Nami nimewasomea neno lako katika Joshua 5 ya kwamba kuna wakati fulani katika maisha yetu ya kiroho ni lazima tupitie upasuaji wa kiroho ikiwa tunahitaji mibaraka yako. Kila ambaye anaazimu moyoni mwake kama Danieli alivyoazimu moyoni mwake ya kwamba hata unajisi kwa chakula cha mfalme, kila anayeazimu ya kwamba Bwana anaenda kufanya matengenezo katika maisha yake yaliyosalia, Baba, katika jina lake Yesu, jioni ya leo naomba achilia mfereji wa mibaraka. Kabariki biashara yake, kabariki nyumba yake, kabariki masomo yake, kabariki kila mahali atakapokapanyaga, katika jina lake Yesu. Amin. Mungu na akubariki.
Basi wangapi wamebarikiwa tena jioni ya leo? Haleluya. Ninapenda kukumbusha ya kwamba kesho asubuhi ratiba yetu ya maombi ya asubuhi saa 1:15 inaendelea, na mchungaji wetu Alex Juma anatamani kuendelea kutuombea. Lakini jambo lingine ni kwamba tunaendelea na ratiba zetu za uimbaji. Kwa tunapohitimisha hivi basi tutaendelea.
Na huduma ya uimbaji hapa. Lakini basi wakati tunaondoka, tunatamani tuane. Kuna vitu ambavyo vimekuja kama sadaka, tunatamani vitakuwa mahali fulani pale karibu na meza za vitabu. Tunazo glass za juice kama pisi 6 ambazo bei zake ziko pale kama 25 hadi 30 hivi. Lakini kwa smartphones, simu janja, usiendelee na kiswaswadu. Simu janja zipo, simu janja mbili nzuri, yani toleo nzuri. Lakini pia kuna makoti yani kutoka Uturuki, kitaalamu kabisa, yani makoti nzuri kabisa, na bei yake ni poa, unaiweza kama kuanzia 10,000. Lakini kuna nguo mbalimbali za quality ya kisasa. Lakini pia kuna gunia la karanga, gunia zima liko hapa, watu wa Mungu wameleta. Na pia kuna mahindi bora ya chakula. Kwa hiyo ikiwa tayari unavihitaji, ikiwa unavihitaji wahi, maana ninaambiwa tayari karanga zimeshanunuliwa. Kwa hiyo mahindi yamebaki. Kwa hiyo wahi wahi, Dr. Rafiki na mzee wa kanisa mzee Mapande wana ndio nani wanafanya udalali. Kwa hiyo tafadhali waone ili makambi yako.